Turudi kule Machakos ambako wanafunzi 100 kutoka kaunti ya Machakos wamehitimu mafunzo ya urembo, ushonaji na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali katika mpango unaolenga kuwawezesha vijana kuajiri na kuanzisha biashara zao. Mpango huo unalenga kupunguza ukosefu wa ajira kwa kuwapatia vijana ujuzi wa vitendo pamoja na vifaa vya kuanzia kazi.
Mafunzo hayo yaliyoandaliwa na washiriki mbalimbali wa maendeleo yalihitimishwa kwa hafla ya mahafali ambapo wahitimu walikabidhiwa vyeti pamoja na vifaa vya kuanzisha biashara. Waandalizi wanasema mpango huu umeanza katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Machakos na unalenga kufikia vijana wengi zaidi katika kila kaunti ndogo ili kupunguza ukosefu wa ajira.
Wanafunzi wa kutengeza makucha pamoja na wa nywele, wa kusuka na kunyoa na wa kupaka makeup ndio wamefuzu na wamepata vyeti vyao na starter kits zao na wako tayari kuingia katika ulimwengu wa biashara.
Masomo ilikuwa mzuri sana. Kiingereza nilikuwa naelewa kwa kusoma, no kwa kufanya nilikuwa nafanyiwa kupinduliwa kwa Kiswahili. Kiingereza ilikuwa hadi kidogo. Nimetoka shule kitambo sana.
Baadhi ya wahitimu wanasema mafunzo haya yamewapa matumaini mapya ya kujipatia kipato na kujenga mustakabali wao kupitia biashara ndogo ndogo.
So nitaenda niendelee kujifunza zaidi ili nianze kupata clients, nikuwe young entrepreneur ambao naweza saidia wenzangu pia, na pia niko willing kusaidia pia ambao wanataka kusaidika.
Tumewaprovidea kits za makeup, tumewaprovidea hairdressing, barbering na nails. Kwa hivyo wataweza kuanza ambapo wako, sio lazima wafungue mabiashara right away.
Rachel anasema alichagua kozi ya ulimbwende kutokana na mapenzi yake kwa sekta ya urembo na anaamini ujuzi huo unaweza kuwa chanzo kikubwa cha ajira na mafanikio.
Mi mwenyewe ni model, nimekuwa Miss KCA University Kitengela Campus 2025-2026, na tunavyoelewa models tunahitaji kujipamba kila wakati.
Waandalizi wanasema wanatarajia kupanua mpango huo katika maeneo mengi ya kaunti ya Machakos, huku wakihimiza vijana kuchangamkia mafunzo ya ufundi kama njia ya kujitegemea kiuchumi. Mafunzo haya yanalenga kuwapa vijana ustadi ambao utawasaidia kufungua biashara na kuanza miradi ambayo itawasaidia kufanya biashara ndogo ndogo, hatua ambayo wanasema itawasaidia kujimudu kimaisha na kuendeleza uchumi wa kitaifa. Victor Wafula, NTV Mashinani, nikiwa Mavoko, kaunti ya Machakos.